BMG. Mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria mkoani Geita yameanza kuzaa matunda baada ya maambukizi ya ugonjwa huo kushuka kutoka asilimia 38.1 mwaka 2015/16 hadi asilimia 17 mwaka 2017/18. Mganga mkuu mkoani Geita Dr. Japhet Simeo amesema hayo wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambayo kimkoa yameadhimishwa katika uwanja wa Nyankumbu.
Juhudi za wadau zimeshika nafasi kubwa sana. Tumepulizia dawa ya ukoko katika majumba kwa zaidi ya asilimia 90. Ukitoa halmashauri ya wilaya ya Geita ambayo hakukuwa na hiyo intervention, lakini intervention zingine kama za ugawaji wa neti za mbu na pamoja na kunyunyizia madimbwi kwa dawa ambazo tulipewa na Mheshimiwa Rais, tumeweza kufanikiwa kutoka asilimia 38.1 kwa maana ya wagonjwa wanne kati ya wagonjwa 10 wanaohudhuria katika vituo vya kutolea huduma mpaka asilimia 17. Yaani tumepunguza zaidi ya nusu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati nakuja hapa nikiwa ofisini nilikuwa na draft barua ambayo katibu tawala ataisaini kwa acknowledge hizi efforts za wadau. Inaweza ikawa ni mara ya kwanza, lakini lazima tuwa acknowledge efforts zao. Ni kazi kubwa na ni fedha nyingi imetumika kutoka asilimia 38 mpaka asilimia 17. Hizo ni juhudi kubwa ambazo ninaamini pamoja na juhudi zetu sisi peke yetu tusingeweza. Kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ridhaa yako nitambue na nishukuru sana na niwapongeze wadau wetu kwa umoja wao, kwa kushirikiana bila kubaguana, kwa maana ya APHFTA, Jhpiego, TCDC pamoja na ABT Associates.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabrieli anabainisha kwamba kushuka kwa maambukizi hayo ni matokeo ya juhudi zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya, ikiwemo kufukia madimbwi, kugawa vyandarua vyenye dawa bure kwa wananchi pamoja na kunyunyizia dawa ya ukoko majumbani.
Pamoja na mafanikio makubwa tulipata, bado changamoto za kijiografia ambazo husababishwa na hali ya joto katika mkoa wetu kati ya nyuzi 18 mpaka 32, msukumo wa hewa ambao ni asilimia 60 na kuwa na hali ya vipindi viwili vya mvua kwa mwaka, mambo yanayochangia mazalia ya mbu kuongezeka. Nitoe wito kwa wananchi, ili kukabiliana na changamoto hii, tuwe na utamaduni wa kufanya usafi katika mazingira yetu kwa kufyeka nyasi, kusafisha mazingira yanayozunguka nyumba na kufukia madimbwi yote ya maji ili kupunguza mazalia ya mbu. Matumizi sahihi ya vyandarua na sio kufugia kuku au kuzungushia kwenye bustani za mboga mboga. Aidha, niwaombe wananchi kutoa ushirikiano katika kuendeleza vita dhidi ya malaria kwa kushiriki kikamilifu kipindi cha zoezi la upuliziaji dawa ya ukoko na afua nyingine mbalimbali za kupambana na ugonjwa wa malaria.
Mratibu wa afya kutoka Chama cha Watoa Huduma za Afya Binafsi Tanzania APHFTA, Dr. Berezi Makaranga anabainisha juhudi zilizopo katika kupambana na malaria.
Kwa hiyo katika maadhimisho haya watoto wa shule pamoja na wazazi wao na wanajamii kwa ujumla wamekaribishwa kuja kupimwa, na pia wale ambao watagundulika wana malaria basi watapewa dawa za malaria na kuendelea na dozi kama ambavyo washauri watakavyokuwa wamewapatia. Pamoja na hayo, tumewapatia vipeperushi vyenye ujumbe mbalimbali ambazo zinaendeleza kuwafahamisha umuhimu wa kuweza kupima pale ambapo watajihisi wana homa.
Jambo jema ni kwamba wananchi nao wameanza kupata uelewa namna ya kujikinga na ugonjwa wa malaria.
Sasa hapa ni jukumu letu wananchi tujitahidi kufanya usafi, kufyeka mazingira, kuweka mazingira yetu safi na kuziba yale madimbwi na kutumia chandarua chenye dawa. Tuwe tayari kutumia chandarua kufuatana na maelekezo tuliyopewa, kwa sababu chandarua kinajulikana ni cha kujikinga na mbu, sio cha kufugia kuku wala kutengenezea bustani.
Tumeelewa kwamba tunatakiwa tufikie madimbwi ya maji, tufyeke maeneo ambayo yanayotuzunguka ili kuepukana na ugonjwa wa malaria.
Maadhimisho ya siku ya malaria mwaka huu yameambatana na kauli mbiu isemayo nipo tayari kutokomeza malaria, wewe je? Ikilenga kila mmoja kuwa tayari kupambana na ugonjwa huo. Kutoka hapa uwanja wa Nyankumbu mjini Geita, naitwa George Binagi. BMG, pamoja daima.